Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Mheshimiwa, kwanza hongereni kwa hatua ambayo mmeifikia siku hii ya leo ya kusaini mkataba kwa ajili ya kuanza ujenzi wa uwanja wa Samia kule Arusha.
Tunashukuru sana. Chama cha Mapinduzi kupitia ilani yake kiliwaahidi wa Tanzania kwamba kitaleta maendeleo na mapinduzi katika sekta ya michezo ili kuibadilisha sekta hii kuwa ya burudani na kujenga afya tu, kuongeza kuwa ya ajira pamoja na kukuza uchumi. Sasa leo katika siku muhimu kama ya leo tarehe 19 ya mwezi wa tatu, siku ambayo Mheshimiwa Rais miaka 3 iliyopita alikabidhiwa kuiongoza nchi yetu kwa mujibu wa katiba kufuatia kifo cha hayati Magufuli, na sisi tumemuenzi Mheshimiwa Rais. Tumetafuta namna ya kusherekea miaka 3 ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan madarakani. Tukaona namna bora kabisa ni ule uwekezaji mkubwa zaidi ambao Mheshimiwa Rais ameufanya katika michezo wa kujenga uwanja wa Arusha, nao tutie sahihi mkataba wake leo hapa Dar es Salaam katika viwanja vya Benjamin Mkapa. Manake huu ndio uwanja mama huu sasa unaenda kuzaa mtoto wake kule Arusha. Ndio maana tumefanya shughuli hiyo hapa mbele ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Elimu, Utamaduni na Sanaa. Kusema kweli ni mradi mkubwa zaidi kwenye michezo toka Mheshimiwa Rais amekuwa madarakani. Naweza nikasema ni mradi wa pili kwa ukubwa ukiondoa uwanja wa Benjamin Mkapa ambao ulijengwa miaka 17 iliyopita. Huu ndio mradi wa pili kwa ukubwa katika sekta ya michezo. Sasa tunataka tukaibadilishe ramani na taswira ya jiji la Arusha. Arusha inakwenda kubadilika. Arusha inakwenda kupata kiwanja cha kisasa kuliko kiwanja chochote katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Arusha inakwenda kuwa nzuri. Wamasai wa Arusha, Wameru wa Arusha, Wamburu wa Arusha wajiandae kupata kitu kizuri kabisa, na ndio maana tulimuita mkuu wa mkoa ili naye sio tu ashuhudie utiaji sahihi, lakini tumkabidhi mkandarasi na mshauri elekezi ambaye tayari tunavyosema ameondoka nao kuelekea Arusha, na tunajipanga hivi karibuni tutakuwa na kukabidhi eneo la uwanja. Patafanyika shughuli kubwa sana pale, shughuli ambayo mtoto atumwe dukani, shughuli kubwa. Tutakabidhi ule uwanja ili watu waone kwamba Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan sio tu anaahidi, anaahidi na kutekeleza. Kwa hiyo tukio hili ni kubwa sana, la mafanikio sana, linaenda kuongezea Watanzania. Kwa sasa hivi uwanja wenye hadhi ni Benjamin Mkapa, lakini baada ya miezi 18 kutoka leo uwanja wa pili wenye hadhi unaenda kuwa uwanja wa Samia Suluhu Hassan jijini Arusha. Kwa hiyo kuna mechi nyingi zitahama sasa kutoka Dar es Salaam kwenda Arusha. Kuna timu kadhaa zitaomba kutumia ule uwanja, na tunawakaribisha kila mtu, hata majirani zetu wa Kenya, kwa sababu pale ni jirani zaidi kuliko hata ukitokea Dar es Salaam. Nao tunawakaribisha kwa sababu jirani ni jirani, lazima naye tuishi kijirani.
Mheshimiwa, mpaka sasa hivi mna mipango ya viwanja vingapi kabisa, mipango hivi vikidhi kucheza mechi za AFCON kwa mwaka 2027 ambao tutakuwa wenyeji tukishirikiana na nchi jirani?
Kwa mjibu wa makubaliano yetu na CAF, makubaliano yetu na nchi zingine jirani za Afrika Mashariki ambao tunaandaa hii pamoja AFCON kwa maana ya Kenya na Uganda, sisi Tanzania tutatoa viwanja vitatu, Kenya watatoa viwanja, Kenya na Uganda watashirikiana kutoa viwanja vitatu vingine. Yaani sisi tunatoa asilimia 50 ya viwanja vyote, alafu Kenya na Uganda wanatoa asilimia 50. Sasa kwetu sisi viwanja vitatu tunamaanisha ya Benjamin Mkapa hapa jijini Dar es Salaam, ndio maana mapambano ya ukarabati yanaendelea. Uwanja wa pili ni uwanja wa Amaan Sports Complex. Maana Mheshimiwa Daktari Hussein Mwinyi alibadilisha jina siku ile. Baada ya Amaan Stadium akaitwa New Amaan Complex, New Amaan Sports Complex. Ule ndio uwanja wa pili wa AFCON, na uwanja wa tatu ni uwanja wa Samia Suluhu Hassan Ambao ndio tunaanza sasa ujenzi wake pale jijini Arusha. Hivi viwanja vitatu mpaka sasa ndio viwanja ambavyo vitatumika kwa ajili ya AFCON. Lakini sisi ni nchi kubwa, ni nchi kubwa sana, tuna ndoto kubwa kuliko AFCON. Ndio maana tunaongeza uwanja wa Arusha. Arusha napo inaenda kujengwa uwanja mwingine mpya wa watu 30,000, utafanana sana kwa ukubwa na ule uwanja wa Samia Suluhu Hassan jijini Arusha. Kwa hiyo tumeshaanza huu kwa sababu tayari uko kwenye ratiba ya CAF, na maana tulikuwa tunakimbizana tuwahi ratiba ya CAF. Sasa tunaingia kuwahi ratiba ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa kujenga uwanja pale Dodoma kwa mjibu wa ibara ya 243 ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini pia tutafanya ukarabati wa baadhi ya viwanja. Kiwanja cha CCM Kirumba Mwanza pamoja na uwanja wa Majimaji Songea. Kwa nini tunafanya ukarabati? Unapokuwa na vituo vitatu, Dar es Salaam, Arusha na Zanzibar, kuna timu haitapenda kukaa Dar es Salaam. Lazima sisi tunataka tukakae Mwanza kwa sababu hali ya ziwa Victoria, samaki wengi, ukarimu wa Wasukuma tunaupenda ule. Wanaweza wakakaa Mwanza wakaja kwa wanacheza Dar es Salaam, wanakuja na sisi ndio tuna ndege ya Tanzania, na ndio fursa kwa ndege zetu. Siku ya mechi wanakuja hapa Dar es Salaam, wanakipiga, wakimaliza wanarudi Mwanza. Vivyo hivyo Songea, kuna timu inaweza kusema sisi tunataka kusongea. Kwa mfano labda Msumbiji imequalify au Malawi wamequalify, unaweza kusema sisi tunataka tukae Songea kwa sababu jirani na washabiki wetu wapo, tunawaandalia mazingira hayo kwamba wakitaka kukwenda kukaa kwenye hivyo. Kwa hiyo Mwanza na Songea tutavitumia kama viwanja vya mazoezi kwa zile timu ambazo zitapenda. Vivyo hivyo na Dodoma tutatumia kama viwanja vya mazoezi. Na Dodoma niwakumbushe tu, hata Mwanza kwa wakati huo treni ya umeme itakuwa inaweza kwenda Dodoma kwa masaa 3. Kwa hiyo yani hata mashabiki na timu wanatoka na treni wanakuja hapo wanafanya shughuli yao, baada ya mechi wanageuza. Sasa hiyo ndio fursa ambayo tunataka kuiweka. Kwa hiyo unaweza kukaa kwenye miji hiyo mingine wakaamua sasa tucheze Dar es Salaam, tucheze Arusha, tucheze Zanzibar. Sasa ndio maana ya AFCON, tunataka impe fursa kila mtu na wananchi waone thamani ya AFCON kwa miundombinu hiyo michache. Tumeanza na hivyo viwanja viwili kwa maelekezo ambayo tumeyapata kwa viongozi wetu, tutavikarabati hivyo viwili. Lakini kule Zanzibar pamoja na Amani unajengwa uwanja mwingine mpya kabisa ambao utachukua watu 40,000. Yaani ni karibu theluthi mbili ya huu. Unajengwa mpya kabisa. Mheshimiwa Daktari Hussein Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, amesema uwanja mpya kabisa, lakini anakarabati uwanja wa Gombani. Sasa maana yake ni nini? Gombani ikiwa vizuri, Amani ipo na uwanja mpya wa Zanzibar, maana Zanzibar kuna viwanja vitatu vinavyokidhi. Sisi huku tukiwa na Dar es Salaam, Arusha, Dodoma, Majimaji na CCM Kirumba tuna viwanja vitano na vile vitatu nane. Nane tunaweza tukawa mwenyeji wa mashindano yoyote yale ambayo sisi tunataka kuwa mwenyeji. Hiyo ndio falsafa ya Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan.
Mheshimiwa, kila laheri katika hilo, lakini tuwatazame Simba na Yanga ambao wametuandikia historia ya kutinga hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa, timu zote mbili kwa mara ya kwanza. Unalipi neno kwa timu hizi ikiwa siku sio nyingi wanakuja katika nyasi za Benjamin Mkapa kutafuta nafasi ya kwenda nusu fainali?
Soka la Tanzania linakuwa kwa kasi sana. Tumequalify kwenda AFCON kwa mara ya tatu. Nikiwa kule AFCON niliwaambia kuna watu walikuwa wanabeza beza sana na nini, nikasema hapana, hapa zimekuja nchi 24 tu, nchi 30 zimeshindwa kuja. Katika zile nchi 24 na sisi tulikuwemo, ni mafanikio. Wanawake nao wamequalify kwa mara nyingine kwenda WAFCON kule Morocco. Lakini timu zetu hizi mbili kama ulivyosema, Simba na Yanga, zimetuletea heshima kubwa sana. Kwa muda mrefu Simba amekuwa akicheza Klabu bingwa barani Afrika na miaka mingine kombe la shirikisho, na hatua ya chini ambayo ameweza kufikia ni robo fainali. Ni heshima kubwa sana kwa Simba kuweza kuwa na mafanikio hayo kwa muda wa takriban miaka 10 sasa. Simba anafanya vizuri. Yanga mwaka jana tumeona wamefikia fainali ya kombe la shirikisho, na fainali ile kwangu mimi Yanga ni bingwa kwa sababu hakutolewa kwa magoli ya uwanjani. Magoli alifungana sawa na yule bingwa, ila alitolewa kwa kanuni ya ugenini. Na ndio maana yule bingwa safari bado anacheza Confederation kwa sababu hakuwa bingwa wa kweli. Bingwa wa kweli alikuwa Yanga ambaye sasa anacheza klabu bingwa barani Afrika. Kwa sababu huwezi kuwa bingwa wa shirikisho afu mwaka unaofuata tena unacheza shirikisho. Bingwa wa shirikisho lazima upande juu ucheze klabu bingwa, kama ambavyo Yanga sasa anacheza klabu bingwa. Na sio tu kucheza, Yanga na Simba wamefikia heshima kubwa sana. Lakini kama nchi kuna rekodi lazima tuziweke sahihi. Na nyinyi waandishi wa habari tusaidieni kuziweka sahihi. Moja, mwaka huu kwa mara ya kwanza Simba na Yanga ziliingia hatua za makundi kwa pamoja. Huku nyuma alikuwa akiingia Simba, Yanga hayupo. Akiingia Yanga, Simba hayupo. Na alikuwa kuna tabia ya kuchekana chekana sana. Ah, oh, wa matopeni hao sijui nini.
Utani wa jadi.
Ehe. Sasa hivi wote wapo, hakuna kumcheka mwenzie. Kwa sababu umcheke mwenzio na wewe shughuli unayo hiyo. Kwa hiyo sasa hivi haya ni mafanikio, na tukawa ni moja kati ya nchi nne barani Afrika ambazo tumeingiza timu mbili kwenye makundi klabu bingwa barani Afrika. Misri, Tunisia, Morocco na sisi Tanzania. Ukiziangalia hizi nchi, sisi ndio nchi pekee kusini mwa jangwa la Sahara tulikuwa na timu mbili kwenye hatua za makundi. Yaani hapa hakuna cha Nigeria, hakuna cha Ivory Coast, hakuna cha Afrika Kusini, hakuna cha Senegal. Wote hao sisi ndio tulikuwa tumefanya vizuri kusini mwa jangwa la Sahara. Na wale Waarabu watatu tulikuwa nao pamoja. Hiyo ni heshima kubwa sana. Lakini kwenye robo finali ndio tumeweka fuka kazi kabisa. Kwenye robo finali sisi ndio nchi pekee kwa mwaka huu yenye timu mbili katika robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Katika nchi zote 54 ni sisi tu. Yaani katika nchi ni sisi Tanzania, nchi ya Samia ndio tumefikia. Kwa hiyo ni heshima kubwa sana. Sasa heshima hiyo sisi kwa maana ya serikali tumeipokea kwa hadhi ya juu sana. Na Mheshimiwa Rais tayari ameshanipa mimi maelekezo kwamba nikae na Simba na Yanga kwa makusudi ya kufanya vitu viwili. Moja, kuhakikisha kwamba tunaweka mbele uzalendo. Hakuna timu au mtu ambaye atampokea mgeni alafu sisi tumwache salama. Yaani wewe unamsaidia mgeni kuifunga timu ambayo inawakilisha nchi alafu sisi tunakuachaje salama? Mimi nimepokea maelekezo na tutayatekeleza. Lakini la pili, Simba na Yanga watuambie wanahitaji msaada gani kutoka serikalini. Hii mama amesema wanahitaji msaada gani kutoka serikalini ili waweze kufuzu kuingia nusu fainali timu zote mbili. Na tunakutana nao kesho. Kesho tutakuwa na kikao kati ya serikali, TFF, Simba na Yanga kujadili tunawezaje kutekeleza haya maelekezo ya Mheshimiwa Rais na kwenda nusu fainali kama ambavyo matarajio ya Mheshimiwa Rais ametaka.
Mheshimiwa, labda kuna swali ambalo nilikuwa najiuliza sasa nimekupata muhusika naweza nikapata jibu sahihi. Uwanja wa Taifa umeshakarabatiwa sasa hivi umekuwa kisasa, baadhi ya sehemu kama ikiwemo tunatumia LED perimeter kufanya matangazo na sio bango kama zamani. Lakini kuna baadhi ya mechi tunaona zinatumika LED na kuna baadhi ya mechi hazitumiki LED perimeter kama za kafu. Kuna nini ambacho kipo?
Ukarabati bado hujakamilika. Watu wengi wanadhani kwamba ukarabati umekamilika. Nikikueleza, ukarabati umefikia asilimia 24.5. Kwa hiyo tuna asilimia 75.5 bado. Sasa ukarabati utakapokamilika kila kitu kitakaa sawa. Hapa tuliposimama, hii tatani yote itang'olewa, itawekwa nyingine. Kila kitu unachokiona hapa kitatolewa, kitawekwa kwingine, viti vyote hivi. Hii sehemu ya VIP inakwenda kufumuliwa na kutengenezwa vizuri, ikae vizuri zaidi.
Kule juu unaona kuna zile directors box zinaenda kukarabatiwa zile, na makampuni mbalimbali itakuwa inamiliki zile directors box, na itakuwa siku za mechi zinaleta wageni wao, sisi wanatulipa kwa mwaka mzima. Tunaenda kuongeza lift ya tatu katika uwanja huu. Sasa hivi inafanya kazi moja, ile ya pili tutafufua, lakini tunaweka ya tatu mpya kabisa. Ni lift maalum ya kupeleka kule juu na VIP. Itakuwa haiguswi na watu wengine kabisa. Taa tutaongeza, hizo taa zipo lakini hazitoshi, tunakwenda kuziongeza taa. Hiyo carpet tuliokanyaga pale ndani ya plastiki, ile ni ya muda, inang'olewa yote, inaenda kuwekwa nyingine. Sehemu ya press conference kule ndani ile bado tunakwenda kuifumua na kuiweka vizuri zaidi. Kwa hiyo bado hizo asilimia 75.5 tunatakiwa tuzifanyie kazi ili tuseme sasa uwanja wetu kweli umefikia pazuri.
Mheshimiwa, kwa miaka hii mitatu ya Mama Samia Suluhu, tuangalie katika nyanja zote za michezo, mafanikio.
Mafanikio ni makubwa sana. Ya soka haya tumeyasema kiufupi, lakini sehemu nyingine zote kuna mafanikio. Hivi sasa tulipeleka timu Ghana kwenye All African Games. Kwa mara ya kwanza Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ameweza kupeleka wachezaji na viongozi 107. Hatuja kupeleka watu wengi kiasi hicho. Hivi sasa tunaongea timu yetu ya beach soka iko Afrika Kusini inapambana. Timu ya ngumi zinafanya vizuri na wewe tunapata matokeo kila siku. Wanariadha wanashinda. Watu wa gofu wameshinda. Walishinda Ghana, walishinda wapi Rwanda, wameshinda Kenya. Timu yetu ya gofu hasa ya wanawake inafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo unaona katika kila sekta ya michezo tunakwenda. Lakini muhimu zaidi kwangu mimi ni mambo mawili. Nimesema hapa ujenzi wa uwanja wa Arusha. Ule uwanja sio wa soka peke yake. Michezo mbalimbali itachezwa pale. Riadha, kuruka, lakini kutakuwa na michezo mingine itakayowekwa kwenye uwanja ule. Pamoja na kutengeneza makumbusho ya michezo ndani ya uwanja huo. Lakini sio hilo tu, kubwa jingine ndani ya miaka yake mitano ni kutenga 5% ya fedha ambayo inayotokana na michezo ya kubahatisha, sports betting, ili ikaendeleze michezo. Mimi nadhani hilo ndio kubwa zaidi. Ndio maana sisi wasaidizi wake kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunatumia hiyo fedha vizuri kwa mujibu wa maelekezo ili iweze kukuza na kuendeleza michezo.